Ni ligi kuu nchini Kenya ikiwa inarindima mubashara kutokea uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Wapo dimbani Bidco United kuweza kukipiga dhidi ya wageni wao wa leo ambao ni The Slum Boys, Mathare United kwa mtanange wa leo, wakikutana kwa mara ya 8 ya kutafuta ushindi kwa mtanange wa leo. Wameshinda mara tatu Bidco United mechi zao mbili za mwisho dhidi ya Posta Rangers, lakini pia dhidi ya Mara. Kikosi chake kocha Anthony Hahulia kutumia mfumo 4-3-3, mabadiliko ni matatu. Leo anacheza mlinzi wa kulia ni Eugene Kuto, badala yake David Kalama, lakini kocha msaidizi Simon Wagema kwa upande wa Bidco United akiwa ameshikilia zamu. Kocha mkuu Anthony Aulia ndiye naibu kocha kwa upande wa vijana wasiozidi umri wa miaka 20. Akipata picha ya kumbukumbu yupo referee Beatrice Oganga, tuko anasaidiwa naye mwamuzi msaidizi wa kwanza Drusilla Chepkemoi, mwamuzi msaidizi wa pili yupo Jackson Opiayo, huku mwamuzi wa akiba ni Ahmed Daud. Na United kikosi chake kocha John Kamau Irungu akitumia mfumo wa 4-3-3, lakini hii ni on paper tu. Mabadiliko ni manne, ikiwa leo ameweza kuanzisha Ian Omondi, John Kamau Irungu ambaye anatafuta ushindi wa 9 kwa upande wa Mathare United. Timu yake imefanya ubora kabisa. Na papo hapo karibu sana ndani ya uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, ni ligi kuu nchini Kenya. Wapo nyumbani wana mafuta wa Bidco kuweza kukipiga dhidi ya wageni wao wa leo ni Greatness Within the Slum Boys, Mathare United kuja kutafuta alama zote tatu mara ya 8 timu hizi zinakutana ndani ya ligi kuu nchini Kenya. Anaingia Eugene Kutwa, Dennis Murunga na kataa Francis Kayugi. Bado nao Bidco United, Thomas Wainaina amebadilisha upande kule juu. Naingia ndani, bado yupo Simon Munala Abuko. Jaza ndani lakini umekuwa mwingi. Bado Clinton Asiago! Mfungaji wao bora msimu. Anaongeza idadi yake hadi kufikia 4. Clinton Asiago amemaliza mpira ambao ulionekana kuwa umeisha hivi, lakini ameachilia fataki ya chini kwa chini, kimo cha pako uzuri kabisa. Walianza wenyewe wakabadilisha mbavu ile walikuwa wamejaza kulia kule, lakini akaileta ni kama imeisha. Simon Munala Abuko akasema bado haijaisha. Clinton Asiago akasema mimi ndiye top scorer wa Bidco United na anawafunga Mathare United. Anasema yes, goli langu la 4, Clinton Asiago akishangiliwa kweli kweli. Tafuta Simon Munala Abuko, ametoka langoni tena Michael Wanyika na amefunga goli. Simon Munala Abuko, wow! Anamshukuru kocha wake Anthony Aulia. Alianza kipa Daniel Oduor. Abuko anasema ni sawa, nimefunga ndio, lakini sishangilii sana. Sema ni sawa Abuko. Baada ya kuanziwa Thomas Wainaina Marcelo akaileta, alikuwa ameona positioning yake Michael Wanyika na kucheza kichwa tu kwa ubora kabisa. Mara ya pili anakosekana langoni Michael Wanyika na kuwapa goli la pili Bidco United ambao umeanza kwa kishindo kweli kweli. Nasema ni wewe umeniaminia Hulia. Shukrani naye pia. Analeta ndani John Otieno Wira. Cheza Dennis Murungu na bado upo ndani na aliuchonga uzuri. Piga pembeni kule tena nyuma yake Francis Kayugi Ali. Anacheza Simon Munala Abuko, ameikosa bado nafasi ile bado Clinton Asiago. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Clinton Asiago alipambana, alileta uzuri Simon Munala Abuko akaicheza kule, lakini Sami Mbuye Gasto aligeuka goalkeeper pale na kucheza kutumia mkono wake ambao ulikuwa umenyoosha kweli kweli pale. Clinton Asiago, Clinton amekataa Michael Wanyika. Wow, ameokoa Wanyika. Aliunawa Sami Mbuye Lakini Clinton Asiago alitishia kweli kweli, lakini alikuwa amemsoma uzuri Michael Wanyika. Nairusha Ian Omondi, ametoka langoni Daniel Oduor. Mohamed Kilume anairudisha kule, Daniel Oduor anapangua, naondosha clean cha kwanza. Alipangua Daniel Oduor, lakini akacheza kule tena, anapangua Daniel Oduor. Na wakati huo huo Pilato wa mchezo Beatrice Oganga anasema imalizika 90 na zile 5 za nyongeza. Daniel Oduor ameondoka na clean sheet yake ya 4. Lakini wanashukuru kwa alama zote tatu malizika kutoka uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Wanawafuta Bidco United. Wameweza kuwachabanga Mathare United magoli 2-0. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itamu.